Cha neno kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kushinda kwa uwepesi majaribu. Kwa sababu gani? Lile neno litakupa ufahamu, litakupa hekima iliyo sahihi, litakupa nguvu ya kushinda.
Amina, amina.
Amen.
Mungu anahitaji watu ambao ni majiant katika roho, majiant katika imani.
Amen.
Watu ambao wana uwezo wa kucheza na shetani, shetani akachezeshwa vizuri sana na akakimbia mwenyewe.
Amina.
Ni sana na wewe umeokoka, unampenda Yesu kweli, unakutana na mtu anakudanganya kwa sababu ya pesa, unamwacha Yesu. Narudia, kiwango cha neno ulicho nacho ndani yako ndicho kinachoweza kuonyesha uwezo ulionao katika kushinda majaribu.
Amen.
Amen.
Imeandikwa. Neno kwanza linakupa ujasiri, kwa sababu imani ni kuwa na hakika, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Yatarajiwayo.
Ndio, sasa hivi sina hela, lakini nina hakika mlango utafunguka, nitapata pesa.
Amen.
Amen.
Ule uhakika unatengeneza ujasiri, ule ujasiri unafungua mlango.
Amina.
Amen.
Shida ya watu wengi wanazo imani, ila imani walizo nazo hawapeleki katika utendaji wa kazi, wanabakia na kuwa na imani za mdomoni. Na mtu anapobakia na imani za mdomoni, anapokutana na jaribu hawezi kupambana nalo, bado utamkuta katika malalamiko na kilio kikubwa. Narudia, kiwango cha neno ambacho ulichonacho ndani yako ndicho kinachoonyesha kwamba wewe ni nani katika kushinda majaribu.
Amen.
Kuna majaribu mengine, mfano kwenye ndoa. Kuna majaribu mengine kwenye ndoa sio ya kuombea, mengine na kutumia hekima ambayo Mungu amekupa kwenye kichwa chako.
Amen.
Umeshamuona mwanaume kila siku mnapigana kelele, akipanda juu na unapanda juu. Ah, pale lazima na hekima. Mimi ni mwanamke, inapaswa nijishushe. Inapaswa pale Okay.
Nijishushe.
Yamkini umeshatumia gia zote za kujishusha, zimekataa. Lazima una hekima nyingine ya kujiongeza katika hilo. Haleluya.
Amen.